Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Francis, nimeokoka, nampenda Yesu. Na hata wewe uliokaa kwenye kiti hicho unaonisikiliza, nina furaha sana kwa kuchukua muda wako kwa kuclick video hii, na ninakuomba tu subscribe, share kwa wenzako katika ujumbe huu, kwa sababu Mungu yuko na sababu na wewe. Na acha baraka hizi ukazishare kwa wengine, wacha wengine ukawatumie meseji hiyo, ili Mungu aweze kuwabariki, ili Bwana aweze kuwabadilisha maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri, na ninashukuru Mungu kwa kuwa amenituma nifanye kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ninaenda kuongea kuhusu kushinda wakati tulio nao wa siku za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kushinda wakati tulio nao wa siku za mwisho. Tutawezaje kushinda wakati tulio nao wa siku za mwisho? Kwa sababu siku hizi ambazo tunaishi ni siku ni za mwisho. Hatuna muda wa kuchezea, hatuna muda wa kurukaruka. Yesu yuko njiani siriasi. Saa hii tumefikia muda wa mwisho, yani kila ambacho kimetabiriwa kwa maandiko tunaviona vikitokea kweli. Vile vilivyotabiriwa na manabii tunaiona vikitokea siku hizi. Nimetoa video hii ili nikuambia kwamba iweke roho yako vizuri na Kristo, kwa sababu Kristo anapokuja atakupata wewe uko wapi. Kristo anapokuja atapata roho yako iko wapi. Kristo anapokuja kuchukua dunia atapata wewe uko wapi. Eka amani wewe pamoja na Kristo. Omba Mungu msamaha siku ya leo. Pendwa unayenisikiliza, ninaongea na nafsi ya mtu siku ya leo, ninajua ninaiambia ya kwamba muamini Mungu, mpokee Kristo na uzishike njia zake. Sasa leo kama nilivyosema, ninaenda kufundisha kuhusu kushinda wakati tulio nao wa siku za mwisho. Sitachukua muda mrefu tu, bali ni muda mfupi, lakini ninajua kuwa Mungu ana sababu na wewe.